Na niko kwenye kanisa la St. Peter's ambapo maelfu na maelfu ya watu wanazidi kuingia hapa angalau kuona mwili wa Papa kwa mara ya mwisho. Na kwenye kanisa hili hapa ndipo Papa Francis alikuwa akiongoza misa kila Jumapili, na alisema kwamba hangetaka kuzikwa hapa. Kuna mapapa wengi ambao wamezikwa katika eneo hili, lakini yeye alisema hangetaka kuzikwa hapa na badala yake akachagua kanisa lingine ambalo liko takriban kilomita 4 kutoka hapa ambalo linaitwa St. Mary Majore, na ni kanisa la kipekee ambalo lina ukumbusho wa mama mzaa Yesu ama Mtakatifu Maria. Na Papa Francis alikuwa na ushirikiano mzuri ama alikuwa anapendelea sana wakati wa kuomba kuhusisha jina la Mama Maria, na hapo ndipo kila wakati akifanya safari yoyote, tuseme kwenda Sudan Kusini, kwenda DRC, safari yoyote alikuwa akienda kwenye kanisa hili kuombea hiyo safari, na akirudi angeenda pale. Kumbuka kwamba hakuna yeyote ataruhusiwa kuingia kwenye lile kanisa ama hafla ya mazishi itakuwa imefungiwa. Ni watu wachache sana ama viongozi wa kidini watakuwa pale ndani, na picha ya mwisho ambayo watu wataona ni jeneza likiingia kwenye lile kanisa. Hivyo basi katika eneo hili watu wanakuja kwa mara ya mwisho, kwa sababu leo jioni ama Ijumaa jioni shughuli zozote za kuona mwili wa Papa zitafungwa.